Ya, karibu tena tuone sasa huyu cashier namna anavyoweza kuuza bidhaa ambazo tayari ameshasajili. Ili auze bidhaa inabidi arudi hapa abonyeze hii button ya rejea mwanzo, au akifungua tu atakutana na hii interface. Hii interface atakuja hapa kwenye kufanya mauzo, ataclick mara moja. Baada ya kuclick mara moja, anataka kumuuzia nini mteja. Akigusa hapa kwenye chagua huduma, zinatokea zile bidhaa ambazo zipo. Kwa hiyo labda anataka kuuza juisi, atakliki kwenye hii juisi na kisha hapa ataandika namba. Labda huyu mtu anataka juisi ngapi? Labda anataka mbili, ataandika mbili na kisha atakliki hapa kwenye orodhesha. Baada ya kukliki hapa kwenye orodhesha, hii juisi itakuja kwenye list. Huyu anataka juisi ndogo, lakini kama ana bidhaa nyingine anataka atakliki hapa, labda anataka na mo sabuni ngapi, hapa ataandika labda ni hiyo hiyo moja, kisha atakliki orodhesha. Kwa huyu mteja anataka vitu vya hivi viwili peke yake. Kwa baada ya hapa, kama kuna mteja anasema hicho mimi sikitaki, atakliki hapa kwenye ondoa na kitaondoka. Lakini mara nyingi vile vitu unavyohitaji unaviandika hapa, na baada ya kufanya hivyo utaenda sasa utasema uza, utakliki sehemu inaandikwa uza sasa, itakuletea hii. Ikikuletea hii inataka uchague jina la mteja. Jina la mteja kama ni wateja ambao hawataki uandike majina, utaandika tu kawaida, utaandika kwenye kawaida na kisha kiasi kilicholipwa. Huyu anatakiwa kulipa 7,200. Kama ni wateja ambao hutaki kuwa na madeni nao, basi unaandika 7,200, kile kile kiwango kilichopo hapa chini, kwa sababu kuna option ya mtu kuwa na deni na likaandikwa, kuna system. Lakini kama unauza moja kwa moja, basi utaandika tu 7,200 na kisha utaklik neno save. Baada ya hapo kuna risiti hapa. Ikiwa mteja wako anataka risiti, basi hii risiti unaweza kumpatia. Na hii risiti kule kwa admin, option ya kwanza ni ya kuweka logo pamoja na kuweka namba zake za simu. Kwa logo na namba zako za simu zitakuwa hapa juu. Kule kwa administrator kuna hiyo option ya kuweka logo pamoja na namba za simu. Basi kama una printer hapa, unaweza ukaklik sehemu iliyoandikwa print. Kama unatumia kompyuta ukaprint moja kwa moja risiti yako zile ndogo. Hakikisha karatasi zako zinakuwa ni ndogo, zile za kukata labda A4 ukaikata mara mbili. Au kama hutaki risiti, basi unarudi hapa kwenye mauzo, unaendelea kufanya mauzo mengine. Na njia hii unaweza ukampatia mtu hata akawa hauzi instantly, ina maana anakuwa anaandika sehemu alafu baadaye anaweza kuingiza yote kwenye mfumo huu ulionao. Hivi ndivyo namna ya kuuza. Sasa tuone nini kimepungua. Kwa mfano tukirudi hapa mwanzo, hizi bidhaa tulizouza, tukienda kwenye bidhaa na hali zake, utaona kabisa bidhaa zimepungua. Juisi ndogo zilikuwa 80, hivi sasa ziko 78, na sabuni mo zilikuwa 20, hivi sasa zilizobaki ni 19. Kwa hiyo utaona namna bidhaa ambazo zinapungua. Lakini kuna bidhaa zinazopungua sana, zikifika chini ya 10 utaona zinaandikwa kwa rangi nyekundu. Kwa mfano mimi ngoja nikauze mara moja hii godoro GSM ziko 15, ngoja niende nikuoneshe. Naenda kufanya mauzo, nachagua hizi GSM, nasema kuna mteja akanunua 6, orodhesha, na maana ingia kwenye listi, alafu nauza sasa, nasema huyu ni mteja wa kawaida na kisha amelipia 480,000 hizi, kisha nasema save. Nikisema save, ina maana hii tayari imeshaondoka kwenye mauzo. Narudi kule mwanzo, nataka niangalie bidhaa. Kwa nikienda kwenye bidhaa na hali zake, unaona hiyo GSM sasa hivi imepewa rangi nyekundu kwa sababu iliyobaki iko chini ya 9. Ninaandika kabisa jumla ya bidhaa zilizopo ni 3, alafu bidhaa moja ambayo ina rangi nyekundu idadi yake iko chini ya 10. Lakini hapa hapa unaweza kuona bidhaa zinazouzwa sana. Cashier unaweza kumwambia hebu niangalizie bidhaa gani inauzwa sana. Akikliki hapo atakuja hapa atachagua lini, labda leo. Kwa hiyo kama ni leo tutasema kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 2. Tukisema tafuta itatuletea bidhaa zote ambazo zimeuzwa katika tarehe hizo. Tunaona tumeuza moja moja moja. Kwa hiyo zitakuwa zinajipanga kuanzia kubwa kwenda ndogo, lakini hapo naona zimekuja moja moja. Lakini tukirudi hapa kwenye hizi bidhaa, muuzaji vile vile anaweza kupata ripoti ya bidhaa zinazoelekea ku expire. Akigusa hapa inayoelekea ku expire, unaona hii godoro ya GSM tuliandika kwamba kufikia tarehe Tarehe 10 mwezi wa pili, na maana tuliingiza automatic. Hizi bidhaa ambazo zinapewa rangi, na maana tarehe ile tuloweka itakuwa inakaribia kufika chini ya siku 60, inaipigia rangi nyekundu. Kwa kama unauza bidhaa ambazo zina expire mapema, hii itakusaidia kukuonesha jumla ya bidhaa ambazo zinataka ku expire mapema. Kwa hiyo kiwastani hapa muuzaji kwenye bidhaa atakuwa amemaliza. Naomba twende kule tena kwa administrator video inayofuata tuone namna anavyoweza kufanya kuona hizi bidhaa ambazo zimeuzwa. Lakini mwisho wa siku anaweza kuangalia vile vile, nimalizie hapa, aangalie jumla ya mauzo aliyouza kwa siku. Kwa mfano kama anataka tarehe 2 itabidi angalie range ya kuanzia jana ambayo ni tarehe 1 mpaka leo tarehe 2. Alafu akibonyeza tafuta hapa ataona bidhaa ambazo ameziuza. Unaona tumeuza risiti ya kwanza ilikuwa na 7200, risiti nyingine ilikuwa na 4800. Kwa jumla ya bidhaa zilizouzwa leo zina thamani ya 487,000. Kwa hii ataiona na wewe vile vile kule unaweza kuiona. Na uzuri data hizi zinabaki secured muda wote. Kwa hiyo hata kama imetokea ni daftari imepotea au nini, bado data zako unaweza kuzipata. Naomba nirudi kule kwa admin, tutakuwa tunaenda step kwa step ili tusichoke. Naomba nimalize kwenye ondoka.